Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nimekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kujibu maswali, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali na nikaona si vibaya nikatoa klipu hizi kwa ajili ya kujibu maswali ili watu wote wapate faida. Nina grupu langu la WhatsApp, alhamdulillah lina watu wengi sana, lina watu kutoka nchi mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali. Inshallah kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitaziweka mbele ili nitumie SMS WhatsApp nipate kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp inshallah, au unaweza ukanipigia tukaongea zaidi. Huyu sister anaitwa Aisha Maulidi. Aisha Maulidi huyu anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Iddi, mtu mwenye mahudami atajijuaje? Bibi Aisha huyo ukhti wetu anauliza kwamba Sheikh Iddi, mtu mwenye mahudami atajijuaje? Inshallah hapa kuna somo kubwa sana na litachukua muda katika video, lakini inshallah cha msingi cha kukusaidia Bibi Aisha Maulidi kwamba kwanza lazima ujue mahudami ni viumbe gani. Swali la kwanza, mahudami ni nani? Jibu kwamba mahudami ni viumbe mfano wa malaika. Narudia tena, jibu ni kwamba mahudami ni viumbe mfano wa malaika. Kwa in short, kama ni malaika sio majini. Kwa hiyo ukisema mahudami maana yake majini, hapana, mahudami sio jini, isipokuwa mahudami wanakuwa ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna viumbe special kama vile sisi leo simuona kuna askari vikosi kuna askari, kuna wanajeshi umeona, kuna mgambo umeona, kuna fire, kuna fidifosi umeona, kuna sekta mbalimbali za maskari, lakini wote wanaitwa vikosi. Sasa na malaika hivyo hivyo, kuna sekta mbalimbali, wote wanaitwa malaika, lakini kutokana na zile sekta walizokuwa nazo ndio kuna majina wanapewa wale. Sasa mahudamu ni malaika, lakini kutokana na sekta yao waliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio wakaitwa mahudamu. Nimeeleweka siwe? Kama vile wewe ni mwalimu sawa, lakini mwalimu wa nini? Wapo walimu wengi, kuna walimu wanasomesha nasari, kuna walimu wanasomesha sekondari, kuna walimu wanasomesha primary, kuna high school, lakini wote ni walimu. Kuna vikosi pia vile vile, kuna wanajeshi sawa, sawa, kuna JKU sawa, kuna JKT, kuna askari, lakini wote ni vikosi. Kuna malaika, wote ni malaika, lakini wanatofautiana majina kutokana na vile vyeo na zile sekta ambazo wamewekwa. Kwa mahudamu ni malaika, wameitwa mahudamu kutokana na zile sekta yao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Kwa hiyo Aisha uliuliza swali kwamba mahudami ni wakina nani, nafikiri jibu umeshapata kama mahudami ni aina ya malaika. Mahudami ni malaika, wameitwa mahudami kwa sababu ya sekta yao waliokuwepo, kama vile wewe uitwe askari, lakini ni askari gani? Askari vikosi, askari JKT, askari polisi, askari magereza. Kwa hiyo na mahudami ni mfano wa malaika. Sasa utajijuaje wewe kama una mahudami? Inshallah cha kukusaidieni kwamba kuna aya nyingi sana hapa kwenye kitabu zimewekwa na zitachukua muda nikizisoma, ambazo hizo ukidumu nazo basi utawapata hawa mahudamu, na ukiwapata mahudamu rahmani hawa basi utafanikiwa sana katika maisha yako, hakuna mtu atakayekudhuru katika ulimwengu. Kwa kuna kitabu hichi hapa kinaitwa At-Tahdhirat. Ona, kwa sababu nikisema nikisoma hichi kitabu kitachukua muda, lakini kuna kitabu cha At-Tahdhirat. Inshallah mtu atakayehitaji kufunzwa kitabu hichi basi atanitumia SMS kwa namba za WhatsApp, lakini gharama, kwa sababu huu ni utajiri, kwa niambie nikupe gharama ya kujifunza kitabu hichi Atahdhuratu. Ukitaka kuwajua makhudami wote, basi tumia kitabu hichi inshallah. Makhudami wote utajua na kazi zao utazijua. Hichi kitabu nasomesha katika online, nasomesha WhatsApp, kuna watu wako nchi mbalimbali nasomesha, lakini unalipia. Kwa hiyo ukiwa unahitaji basi utanitumia SMS WhatsApp ulipie, ili kuwajua makhudami, namna ya kuwaita na namna ya kuwatumia. Inshallah nitakupa mfano mmoja hapa ili upate faida kubwa insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni, niombeni nitakujibuni. Sasa ili ujibiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima uwe mtu mcha Mungu, lazima uwe mtu ambaye unajikita sana katika ibada. Kwa hiyo ukisikia makhudam kuanzia leo ni aina ya malaika, na hawa kuna daraja zake, ukifikia ndio Allah anakupa. Ukesha sana usiku, uswali sana ibada zako, uwaite sana mara kwa mara, na kuna njia zake za kuwaita makhudami kama hawa. Elimu hiyo tunayo sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia na tunaisomesha. Na ukiwapata hawa maana yake utakuwa tajiri, kwa sababu hao wanakuletea hela, wanakuletea kila kitu. Kwa inshallah ukihitaji somo hili basi nitumie SMS kwa namba za WhatsApp. Nina grupu langu la WhatsApp, lakini pia nina grupu nyingine la tiba kwa ajili ya kusomesha mambo kama haya makhudam. Kwa inshallah ukiita, lakini unalipia, ni gharama kidogo, utalipia kisha utasomeshwa elimu hiyo tu. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa najibu swali tu. Aisha alipo